Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi ala ni'mati lislami wa kafa biha min an-ni'ma. Thumma salatu wassalamu ala ashraf khalqillahi sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallam, amma ba'd. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu wana darsa, leo hii tunaendelea sehemu ya pili katika Surat An-Naba. Wiki iliyopita tulianza sura hii na tukaelezea kuanzia aya ya kwanza mpaka aya ya 5. Ni sehemu ya maswali ambayo alikuwa wakiulizana washirikina kunako Kiyama. Amma yatasaalun anin nabai alazim alladhi hum fihi mukhtalifun kalla sayalamun thumma kalla sayalamun. Allah subhanahu wa ta'ala akatoa ahadi kwamba watajua, lakini mubasharata Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala hakutaka kuwaambia kiyama ni nini, bali Allah subhanahu wa ta'ala akataka kuwaonyesha kwanza ukubwa wake, alafu wapime huo ukubwa wake na hicho kiyama ambacho watakifikiria. Bali Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala amewaonyesha vitu ambavyo vipo vinaonekana, vitu ambavyo vinaishi na binadamu, wanaishi navyo, na utukufu wake na ukubwa wake. Alafu vitu hivyo ikiwa Mwenyezi Mungu ameweza kuifanya, vipi ashindwe kukileta kiyama? Kwa aya 6 Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema alam naj'alil arda mihada, hivi hatukuifanya ardhi kuwa ni mfano wa tandiko, kwa maana mumahada lilkhalaiq dhalulan lahum. Ardhi tunavyoiona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameumba ardhi ni laini, ardhi inakubali kufanywa chochote. Ndio maana leo binadamu anaweza akachimba, anaweza akalima. Yani Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye ndio kaifanya iwe hivyo, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala angeweza angeifanya ardhi yote ni ya chuma au ya shaba au ardhi yote ya mawe. Je, tungelima wapi? Tungejenga wapi? Ingekuwa ni tabu kwa binadamu. Bali huu laini unaoona, kuna hapa kuna ardhi ya mchanga, hapa kuna ardhi ya udongo, hapa kuna ardhi tefutefu, hapa kuna udongo unata. Allah ameweka hiyo, kila sehemu ina faida yake, mumahada. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameiandaa rasmi kwa ajili ya kuishi binadamu na kufanya maisha yao yaende. Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, je, Allah hakuifanya ardhi kuwa hivyo? Kisha Allah anaendelea anasema waljibala autada, na Allah Subhanahu wa Ta'ala amejalia milima autadan arsaha biha wa thabbataha wa qarraraha. Allah amejalia milima kuwa ni kama vigingi thabit. Yani Allah Subhanahu wa Ta'ala baada ya kuiumba ardhi akaiwekea milima kama vigingi, ili ardhi isije ikayumba upande mmoja kwenda upande mwingine. Sasa na fundi anapotengeneza meza lazima aweke miguu hii kuibalance. Kama ni miguu mitatu, basi atapiga mahesabu sawasawa ya pembe tatu ili isiilalie upande mmoja. Kama ataamua kuweka miguu minne, basi ataweka inayoendana ili kuibalance. Na hivyo hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia milima kuwa autad, kuwa ni vigingi. Kwa maana kila unapouona mlima haujakaa kwa bahati mbaya. Kila unapouona mlima haujakaa kwa bahati mbaya, au Mwenyezi Mungu hajauweka hapo ili mpate watalii wengi kuja kutembea. Kwa mfano kuna mlima Kilimanjaro, basi Allah amewapendelea Watanzania watalii waje. La, ule umekaa pale kwa hesabu maalum za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na unavyoona ulivyoenda juu ndivyo ulivyoenda chini. Kwa hata kama utajidanganya kwamba uifanyie challenge hii aya ukaulipua ule mlima, ardhi haitoyumba kwa sababu chini umeenda vile vile. Ndio maana mpaka kwenye bahari kuna wataalamu wanakuta kuna milima ndani yake. Subhanallah, huo ndio utukufu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa Mwenyezi Mungu amefanya milima kuwa ni vigingi ili iweze kukamata ardhi vizuri. Allah akasema wa khalaqnakum azwaja, na tukakuumbeni nyie pea mbili, yani dhakaran wa untha.
Allah ametuumba sisi wanaume na wanawake, yatamattau kullu minhuma bil akhar, kila mmoja apate kustarehe kwa mwingine. Hapo kuna mazingatio, kila aya tunafanya mazingatio. Allah subhanahu wa ta'ala alipotaka kuijaza dunia kwa kiumbe anayeitwa mtu, Allah subhanahu wa ta'ala alimuumba Adam akamtoa na Hawa, kisha akawaweka ardhini. Kwa hao Adam na Hawa ndio wanapatikana wanadamu, ndio sisi. Yani wameanza kwa watu wawili tu, dunia leo imejaa. Angalia utukufu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa leo wale ambao wanataka kufanya challenge katika hili wanatengeneza marobot. Leo tunaona kuna marobot ambayo yanaweza kufanya kazi mbalimbali, lakini tunawaambia bado nyinyi hamjafikia hata theluthi ya uumbaji wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama kweli mnataka mfanye challenge Qur'ani, chukueni roboti wa kiume na wa kike muwapeleke porini huko, muwaache miaka 5, afu twende sisi tukakute kuna watoto na wajukuu kama itawezekana. Hilo haliwezekani. Kwa ukifikiria tu hivyo, unajua kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala hafananishwi na chochote, wala hawezi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akalinganishwa na uwezo wa yoyote. Wanahawili, wanajaribu, wanafanya hivi, lakini bado Allah Subhanahu wa Ta'ala ameumba dhakaran wa untha, wawili tu, kisha akawaweka katika ardhi, na leo tuna mamilioni ya watu na bado endelea kuzaliana, kuzaliana, kuzaliana. Hiyo ni tahadi ya Qur'ani kwamba haiwezi ikatokea watu wakafanya kama hivyo. Katika Sura Rum sura ya 30 aya 21, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, na katika alama zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kukuumbieni wake ni wanaume, litaskunu ilaiha, ili mpate kutulizana kwa hao wake. Kwa sisi tunapooa tunataka utulivu, sababu wanaume tuna mambo mengi, wanawake watuelewe. Tunapooa tunataka utulivu. Litaskunu ilaiha wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, Allah akajalia kati yake yakapatikana mawadda na rahma. Huko sitakwenda sana, wanazuoni wameongelea sana na si mada yetu, bali hiyo ni ishara kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimuumba Adam na mama yetu Hawa wakaijaza dunia, na ni kwa lengo maalum. Allah Subhanahu wa Ta'ala endelea katika aya 9 katika sura An-Naba anasema waja'alna naumakum subata, na tukufanya usiku kwenu kuwa ni starehe, ay qit'an liraha, ni sehemu ya furaha, au liharakati lituhsala raha, ili pate kupatikana nini? Raha, mapumziko. Kwa sababu ile kwenda kulia kushoto katika mizunguko ya maisha inabidi sasa ukae mwili upumzike. Yani Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio alotuumba sisi, anafahamu maumbile ya binadamu yalivyo, anafahamu ndani nje, nje ndani. Yani Allah anatujua kuliko sisi tunavyovijua. Wewe unajijua kwa kujiangalia tu hivi juu juu, alama yako ukijiona kuna sehemu imechunika, jua hii ndio alama yangu mimi. Na Allah anakujua paka ndani yako, paka ile mishipa midogo midogo iliyojikunja, yeye ndio kakuumba, anafahamu. Kwa hiyo ameona binadamu kuna muda inabidi apumzike. Ndio unakuta Mwenyezi Mungu kuna baadhi ya vitu ametukataza tusivitumie, kwa sababu anajua hivi havifai kuingia katika mwili wa binadamu. Nitakupa mfano tu, gari ikiwa gari mfano natumia diesel au petroli, ukaona hapana, kwani diesel petroli si mafuta tu? Je, nichukue mafuta ya tani kwenye gari ya diesel niondoke, gari halitoenda. Au mafuta petroli hamna, niweke maji, gari halitoenda, utaliua. Na ndivyo mwili binadamu hivyo hivyo. Mwenyezi Mungu anasema msinywe pombe, msile nguruwe, msifanye hivi. Ina maana haya ayokataza Allah anayejua na madhara kwa sababu yeye ndio aliyekuumba. Na tunashukuru leo wataalamu wa kidunia, kila kitu kilichoharamishwa na Allah wamekipima katika maabara zao na wamekuta kweli zina madhara. Ila tu binadamu kazi yake ni ubishi na upinzani. Allah anasema kwamba ametujalia usingizi kuwa ni sehemu ya starehe, ya furaha, ya kupumzika. Akasema katika aya 10, waja'alna al-laila libasa, na tukaufanya usiku kuwa ni kama vazi.
Yani usiku ni kama vazi namfunika mwanadamu kile kiza chake na ule usi wake, inamstiri Subhanahu wa ta'ala. Hivyo ndivyo alivyokadiria. Na katika nyingine anasema wallaili idha yaghsha, wallaili idha yaghshaha, waja'alna al-laila libasa. Allah akasema waja'alna an-nahara ma'asha, na tukaufanya mchana uwe ni watu kutafuta maisha. Kwa maana mchana Allah kaupa akautia nuru watu waweze kutoka kwenda kutembea. Huwezi ukabadilisha maumbile ya Allah subhanahu wa ta'ala, tabdila likhalqillah. Ukaamua kwamba sasa sisi tunapingana na hii aya, tutafanya mchana uwe ndio wa kulala afu usiku wa kutafuta maisha, hutoweza, bali utajitafutia matatizo makubwa na utaenda kuumwa, naweza kusababisha mpaka kuondoa uhai wako, kwa sababu utakuwa umepingana na maumbile ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waja'alna an-nahara ma'asha wa banayna fawqakum sab'an shidada. Allah asema tumekuumbieni juu yenu mbingu saba madhubuti. Allah akasema madhubuti, shidada. Ukija katika Tabarak kule Mwenyezi Mungu asema thumma rji'i al-basara karratayn yanqalibu ilayka al-basaru khasi'an wa huwa hasir. Angalia wingu kisha angalia tena kama utaona kuna mipasuko. Yani unavyoiona mbingu ilivyokaa hivyo, tangia imeumbwa iko hivyo. Utaangalia mpaka macho yako yatachoka na yatapofuka, huwezi kuona kama kuna mpasuko katika mbingu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo unaiona ni moja tu, juu yake ziko sita, kwa maana kuna mbingu saba madhubuti za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waja'alna fawqa wa banayna fawqakum sab'an shidada. Allah anasema waja'alna sirajan wahaja, na tukajalia katika hiyo mbingu hiyo tukaweka taa, kwa maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akaweka jua almunira ala jamii alalam, jua ambalo linaenea kwa watu wote waliokuwa katika ardhi. Subhanallah, huo ndio utukufu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hilo jua unaloliona liko dunia nzima, na hata wale ambao hawalipati wanapata mwanga wake kwa jinsi alivyokadiria Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika hizo mbingu Allah anasema wa anzalna minal mu'sirati ma'an thajjaja, na tukashusha kutoka katika mu'sirat. Mu'sirat ni yale mawingu ya mvua. Wanasema wanazuoni yatakapokuwa yameshiba mvua, kwamba kuna wakati unaona wingu limetanda weusi, hiyo ndio mu'sirat. Kwa katika hiyo mu'sirat Allah anasema anatelemsha ma'an thajjaja. Anasema Mujahid na Qatada na Rabi' bin Anas katika tafsiri Ibn Kathir katika aya hii anasema thajjajan ay munsabba, maji yenye kububujika, lakini katika kiwango maalum alichokiweka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Allah anatuelezea sasa katika hayo maji ya mvua yanayotoka vipi. Katika nyingine anasema wanzalna minas samai ma'an mubaraka, na tumeteremsha kutoka mbinguni maji yenye baraka. Kwa maji ya mvua ni maji yenye baraka, ndio maana watu wanayatumia maji haya, tena wayapata kiwa direct yameshuka vile bila kutua sehemu yoyote, basi ni maji yenye baraka na ni maji ambayo ni bora kabisa. Kama utaweza kuyasomea aya za ruqya ukayatumia, yana ubora sana, na kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala utapata shifa. Allah anasema linukhrija bihi habban wa nabata, ili tupate kutoa katika hayo maji hayo tupate nini? Habban, nafaka au mbegu mbegu na mimea mbalimbali. Kwa hiyo ndio maana unakuta ardhi inakuwa iko mayit, imekufa kabisa, lakini ikishuka mvua, baada ya muda ardhi inabadilika, inastawi, mimea, miche inanawiri na kuanza kutoka ndani yake. Wa jannatin alfafa, na ndani yake inatoka mabustani yaliyofungamana kabisa. Na hapa ndio tunatukufu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hiyo haya, linukhrija bihi habban wa nabata.
Kazi yetu sisi tunaenda kulima, tunachukua mbegu kama ni mpunga au mbegu ya mahindi au wele au mbegu yote yule. Tunapoona msimu umekaribia wa masika, tunaenda kuandaa shamba, kisha tunachukua zile mbegu tunadumbukiza katika ardhi, kisha tunaondoka. Sasa Allah anakuambia sasa, angalia, hakuna mtu ambaye huwa anakwenda pale na kuwa ile mbegu sasa anaivuta kidogo kidogo ili itoke inawili ikue. La, Allah asema linukhrija bihi. Kwa hiyo ile ardhi inapopata ile maan thajaja, inapopata maan mubaraka, maji ni baraka, ndio ardhi inachanika sasa, inapata kutoka mazao na mimea mbalimbali. Huo ndio utukufu wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameelezea yote hayo ili upate kujua utukufu wake, sio uishi na vitu bila kuvijua kwamba vitu hivi viko vipi. Ukishavijua vitu hivi vizuri, sasa eti swala la kiyama ushinde kuliamini, hakika wewe utakuwa ni summun bukmun umyun. Hiyo ni aya tunaishia leo ya 16. Tukijaliwa inshallah, sasa tutakuja kuongelea kunako kiyama na vitimbi vyake. Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie tuwenye kusikia na kuwafanyia kazi maneno yake. Allah Subhanahu wa Ta'ala tuepushe na sheitani na kundi lake, atujalie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuwenye kufanyia kazi kitabu chake. Wa ila liqa, subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.